Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hatimaye star wa filamu nchini Jacqueline Wolper, anafahamika kama Wolper Stylish, na mpenzi wake Rich Mitindo wamepata mtoto hii leo. Hii imekuwa habari kubwa na imetake headline. Kila mtu ameonekana kushtishwa na habari hizo na kumpongeza Jacqueline Wolper kwa hatua hiyo aliyofikia na siri nzito ambayo ameweza kuitunza. Hii ni baada ya kuonekana kwa kusambazwa kwa picha katika mitandao, wakionekana Jacqueline Wolper akiwa ni mjamzito, tumbo likiwa kubwa, na Rich Mitindo akionekana kulishika tumbo hilo, na wakiwa wamepiga picha tofauti tofauti zikionyesha mahaba mazito baina ya watu hao wawili. Lakini tu sio tu kwa muonekano wa picha hizo, hata Rich Mitindo mwenyewe ameposti katika Insta story yake na kuandika kuwa sijui nieleze vipi furaha yangu, ila ni wakati mzuri na sitasahau kamwe kwenye maisha yangu jamani. Katika maisha yangu sijawahi kuwa na furaha na upendo kamili kama ilivyokuwa wakati huu. Niseme na kupenda kuliko chochote katika ulimwengu huu. Ilikuwa ndoto yangu kuwa na familia na sasa inatimia. Kwa hili nitashukuru milele na kupenda Jackie wangu. Na nitampenda mwanangu sana sababu umembeba mwanangu ndani yako. Na kuahidi nitakuwa baba mwema na baba bora mwaminifu kwako mwenye upendo. Na nitakuwepo na nyie milele na milele. Akamalizia na emoji cha kushukuru Mungu. Hayo ni maneno ya Rich Mitindo akimwandikia mrembo huyu Jacqueline Wolper ambaye sasa hivi ni mama. Sasa baada ya kuandika hivyo, ndiyo picha nyingi zikaanza kutrendi katika mitandao mbalimbali, kila mtu akiposti kile anachojisikia hivyo, wengine wakisema bado hajajifungua, wengine amejifungua. Wolper mwenyewe akashusha waraka wake baada ya muda mfupi, akaanza kwa kusema hivi: maisha ya mahusiano ni kama safari yeyote ile ambayo unaweza kujua uko wapi kwa wakati huo, lakini huwezi kujua hatua ijayo itakuwaje, maana yote yanahitaji uwezo wa Mungu. Tulianza kuibiana mwaka 2016, nikamkosea sana tukaachana, lakini hukuwahi nichukia. Tukawa marafiki wazuri sana kwa ushauri wa biashara na kadhalika. But baada ya maumivu mengi ya mahusiano, kwenye maonyesho ya Sabasaba tukakutana tena kwenye biashara zetu wote tukiwa single mwaka 2020. Tukaishi kwa upendo, tukafanikiwa kupata hii mimba ambayo ipo hapa. Yeye ameweka kiemoji cha mama mjamzito hivi. Kisha akaendelea kusema, kwa upendo usioelezeka naomba tu heshima unayonipa na upendo unaonipa hudumu milele na milele. Akaendelea kusema, najua unajua na kuheshimu na nakupenda kiasi gani, hilo halina ubishi wala mpinzani. Basi tumeshakuwa ndugu, sio wapenzi tu. Amini kwamba nitakuheshimu milele hata iweje. Wewe ndiyo mwanaume uliyenipa furaha ya milele ya kunifanya jina la Jackie libadilike na kuwa mama wa fulani. Sio jambo dogo, japo kwa Mungu ni dogo, ila kwangu ni kubwa. Na kupongeza sana kidume wangu wa mbegu wa halali kabisa. Kisha akaweka viemoji vya kumshukuru. Kisha akaendelea na kusema, niseme tu asante Mungu kwa hii zawadi, ni kubwa na inadhihirisha ukuu wako. Akamalizia kwa kusema, na mengi ya kusema, ila shukurani ndiyo naona neno zuri na kupenda wako wa moyoni Mama P. Kisha akamalizia na emoji vya love love na 100% kama zote. Baada ya kuposti hicho, watu wengi wakaja na comment, watu mbalimbali masaa tofauti tofauti wamempongeza Jacqueline kwa hatua hiyo. Petiti naye akaona bora aseme neno lake kuwa hiyo Mama P bora wamalizie waeke Petiti. Hatufahamu hiyo P ni nini, maana yeye ameandika Mama P. Naona hiyo ni kwa kifupi.
Urefu zaidi wanafahamu wenyewe siri yao. Hii imekuwa ni surprise kubwa sana kwa star kama Wolper ambaye anapenda kuposti vitu vyake. Ameweza kuficha mimba mpaka mtoto amezaliwa. Zilikuwa tu tetesi zikisemekana, lakini Wolper mwenyewe alikuwa anakanusha sana kupitia hilo, lakini leo ameamua mwenyewe aweke wazi. Naona ndio ameona wakati sahihi huu wa kuweka haya mambo yake wazi. Kila mtu imekuwa surprise, maana si kwa kutusurprise huku.